Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope uliona interview ya hao watu wanajiita maGen Z, wanajiita mayouth. Uliona interview yao kwa Citizen TV. Kila siku naimba, kila siku nasema hawa hawana akili. Kila siku nasema, kila siku naimba hawa watu ni wajinga. Kila siku nasema hawa watu ni disable kwa akili. Youth wa Kenya wote ni disable kwa akili. Hawana thinking capacity ya kumove inch mbele. Wako na emotion nyingi sana, wako na tamaa nyingi sana, wako na short thinking, wako na short memory. Hawa uliona interview yao, eh? Kupiga kelele, kuweka personal, kutaka kulia, kushout, hawana point. Kujionyesha anajua kuongea, kujionyesha amejua kudress, yaani walikuwa ni show off, ni kama wale act. Hata sijui kama Gen Z walipatanga mambo ya debate. Hawa watu walishawahi debate hata kwa shule. Ile debate tulikuwa tunaletewanga education is better than money. Walikuwa wanafanya hata debate kwa shule? Hawakuwa wanafanya debate. Hata hujui debate inafaa aje. Mtu akiongea anaongea juu yake, mtu akiongea anajibu, mtu akifanya nini eh? Kelele kelele. Hawa sasa mnasema youth uko nayo, wako na akili ya kumove nchi forward, wako na akili kwenda kuleta serikali ambayo ni sahihi. Wewe uliona peke yako mayouth ambao una support hapa. MaGen Z wako na akili, maGen Z ndio wanaweza change hii nchi, maGen Z ndio wako na agenda mzuri, maGen Z ndio wanaweza maliza corruption, maGen Z ndio wanamaliza ukabila. Na hao ndio number one kutangaza ukabila kwa social media. Watu number one kutangaza ukabila kwa mtandao ni maGen Z. Niambie youth gani, niambie mzee gani ambao anaweza chukua simu yake aanze kutangaza ukabila kwa mtandao? Ni maGen Z. Hawa maGen Z ni watangaza vita mtandao, wanajaza chuki mtandao, ni hao. Vitu wanapost, vitu wanaongeana, si hao ndio natukanana hapa? Hawa ndio mtu mmoja akifanya kosa wanaweka jamii mzima, si hao maGen Z? Ile video ya mwanamke ya Garissa ni nani amesambaza? Si maGen Z wamesambaza? Ile kitu ilitokea Osotsi huko Kisumu ni maGen Z wamesambaza. Walisambaza aje? Wajaluo ni magoons, Wajaluo wanapiga Waluhya. Sio maGen Z the same? Ile alisemekana Waria ni wabaya, Waria wametukana watu nywele ngumu. MaGen Z wanasambaza. Hende waangalie palipopote, hawa ndio wanatangaza ukabila. Hata uliangalia interview yao, watu ambao wanachoma hii nchi ni maGen Z kwa akili yao, hawana agenda, hawana plan. Kwa siasa wameingia na kichwa, hawajaingia na mguu wala mkono wala na akili, wameingia na kichwa. Hawajui siasa inatakikana nini, hawajui siasa itakikani nini. Ni hawa maGen Z. Uliona interview yao, hakuna kitu waliongea hata maana, hakuna point hata waliraise, hakuna hata plan yao walitoa. Hawa maGen Z wote ambao iko sana sana kwa wale ambao iko one term, mwambie awaraise agenda ambao wanasema Ruto anafanya hivi vibaya, hao watakuja kufanya hivi. Haya, Ruto anajenga nyumba, sisi tutakuja, hatujengi nyumba, tutafanya hivi. Ruto ameweka ushuru juu, sisi tutakuwa ushuru tutakuwa tunaweka hivi. Hawana hizo. Education imefanya hivi, sisi tutafanya education hivi. Hawana hiyo. MaGen Z wa Kenya hawana akili. Hao tumbo mbele, matako nyuma. Hao ni kitu na trend wanataka hiyo.